Yajayo kwenye DHIKI.
Umesikia? Sasa kama anajua mimi ni mpuuzi kiasi hicho, amenitukana sijamrudishia, yaani anaichukulia poa kama vile ananiweza. Sasa mwambie, ukikutana naye mwambie hivi, uliyemtukana yani anaenda kujipanga upya.
Unasemaje?
Hela zenu nimekula na sirudishi kwenda.
Huyu nani tena? Wewe.
Humtaki kuunyufi, rudisha zile zawadi, yale mateniteni mekundu mekundu nilikuwa nakupa, au umkubalie yeye.
Sikia nikwambie sasa wewe Maswaga. Kwanza unanichekesha unajua. Eti nirudishe hela za watu. Nilikuomba.
Hao watu kama nawajua.
Dapili, unawajua ni wakina nani hao watu?
Juzi walikuja wakina Konso dukani kwangu, ikawa hivi.
Hey, mwanampotevu. Luvumbi, wewe Luvumbi. Hey, njoo muone. Hey, mwanampotevu. Luvumbi, wewe Luvumbi. Hey, njoo muone. Haya wewe bidada, uliondoka leo tena umerudi. Kwema huko? Eh? Wewe umemkimbia kakaangu humu ndani? Wewe umekuja hapa umefuata nini? Hey, hapa leo ndani humu ukai. Ninachokwambia. Yaani wewe msubiria na wewe mwenzio hapa unaondoka.
Wewe tena?
Eh, ndio hivyo. Hey, muone. Haya kazi kwenu mtajua na wenyewe.
Naomba unisamehe. Nimeondoka bila kukuaga. Na hata ningekuaga usingenikubalia. Ndio maana mimi nikaamua kuondoka. Isitoshe mimi na mtoto mdogo. Siwezi kukaa mbali bila mwanangu. Ndio maana nikaamua kuondoka. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Shemsa, kumbuka leo kukuta wewe sio madogo. Mambo makubwa yamekukuta wewe. Hadi wewe ukapelekwa wapi? Utuo. Mimi ndio nilolisimamia mpaka nikakutoa kituoni kule, nikakuleta nyumbani. Sawa. Lakini ukaona haitoshi. Yote nilokufanyia umeona unilipe malipo tena ya mateso. Unaondoka nyumbani, mimi hujaniaga, wifi yako pia hujampa taarifa. Sawa. Hivi una mtoto sawa? Laiti kama ungeniambia mimi nisingekukatalia. Tungepanga utaratibu wa kuweza ukapata huyo mtoto, pia tungekaa naye hata huyo mtoto hapa ndani. Sawa. Lakini leo hii ukaona wewe uondoke bila taarifa ya mimi. Umeenda si umeenda wapi mimi sijui. Leo hii unakuja nikusamehe ndugu yangu. Mimi siwezi kusamehe.
Naomba unisamehe. Mimi nimeona umuhimu wako ndio maana nikarudi. Umesikia?
Yako dada Azmina.
Safi, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Mbona muda mwingi nimekuja kijijini hapa lakini sijabahatika kukuona. Ulikuwa wapi?
Nipo mbona?
Ila bora nimekuona.
Kuna jipya gani?
Mimi nimekuja hapa nyumbani. Ila nimejaribu kuongea na Mariamu lakini yani sijui kama ameingia wapi. Yani amenitukana vibaya vibaya. Sasa nakusihi ongea na ndugu yako bwana. Mimi ni mtu wake.
Sasa nyinyi wenyewe mmeshindwana. Mmeshindwana kuelewana na maanisha. Leo naniambia mimi niende kwa Mariamu nikaongee naye. Atanielewa?
Yule ni ndugu yako. Umesikia? Sasa kama anajua mimi ni mpuzi kiasi hicho, amenitukana sijamrudishia, yaani ananichukulia poa kama vile ananiweza. Sasa mwambie, ukikutana naye mwambie hivi, uliyemtukana yani anaenda kujipanga upya.
We kaka wewe. Samahani. Tena unikome. Mapenzi yenu wenyewe huko mlotongozana huko, msije kunichafulia jina. Mmenielewa? Kama ni kwenda kuzodoana kazodoana nyinyi wenyewe na Mariamu, sio mimi.
Si mnajiona janja eh? Sawa.
Nyo eti kwenda huko.
Huyu nani tena? Wewe. Unafanya nini hapa? Mimi si nilikufukuza hapa. Eh? Nani kakwambia hapa urudi?
Naomba nilale kwa leo tu.
Ufuata kulala?
Ndio.
Wewe si nilikufukuza hapa. Eh? Hapa naomba uondoke. Shamsa, unanielewa? Na unanielewa? Naomba uondoke. Tena mimi naongea wewe unanijibu jibu hapa. Ah, naomba uondoke. Ondoka, ondoka. Nenda, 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 nenda. Hey, hivi mbona kinyang'anizi wewe?
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mala mapenzi, mala usaliti, mala mapenzi, mala usaliti, dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya.
Vipi Dasmina?
Safi, vipi?
Fresh na mbele.
Poa, mzima.
Mimi si jambo, nashukuru.
Unatoka wapi na mwana?
Kama unavyojua pilika pilika shamba.
Wacha we kanjo.
Mwamke shangazi.
Salimia. Marahaba, ujambo? Mzima? Mashallah. Haya vipi?
Fresh.
Hivi una mahusiano gani na Mariamu?
Mahusiano hapana. Sina mahusiano naye yote. Zaidi ya urafiki tu.
Usinifiche. Una mahusiano yote ya kimapenzi?
Sasa nakuficha nini? Si mdogo wangu mimi, mtoto yule vipi tena ndugu yangu? Yule mimi mdogo wangu tunasaidia kama ndugu yangu, mwana kijiji mwenzetu. Yule si mdogo wangu kabisa yule.
Kama ndio hivyo sawa. Ana nitaka nishangae huyo Mariamu atakupeleka wapi? Mariamu mwenyewe hajatulia hivi.
Hamna bwana, si unajua tunasaidia tu, si unajua mtoto majanga alopitia.
Yaani yule kiruka njia, unajua kiruka njia?
Yaani issue ikoje unajua? Sina hesabu hizo kwake.
Mariamu kiruka njia. Kama una mahusiano naye sikushauri, anakuona wewe ni kijana mstaarabu sana, ndio maana anakuambia hivyo.
Mimi nasaidia tu, alafu si unajua majanga alopitia yule.
Japokuwa siliamini amini.
Kwa hiyo ni alafu sasa wewe ndo unatakiwa uwe pamoja na yule kwa sababu yule ni mdogo wako kabisa.
Sawa.
Eh, lakini sasa.
Ndio maana nakwambia mwana.
Mambo vipi?
Kwema, mambo yanaendaje?
Mambo fresh
Du, kitambo.
sana, zaidi ya sana. Haya,
Da.
bio juu wako.
Aisee, nashukuru nimekuona.
Ndio,
Mi bwana, kuna tatizo inanichanganya sana.
ndio,
Tena mi naamini utanisaidia.
sawa. Tapo kama nitamudu, maana matatizo siseme tu nitaweza kukusaidia, alafu tena mazingira yenyewe yanaweza kuwa magumu.
Ah, magumu wapi?
Aya, lete story.
Kuna binti mmoja hivi anaitwa Mariamu.
Ah, Mariamu yupo kijiji hiki?
Ndiyo, yuko hapa hapa kwa Sunga.
Ndio,
Huyo mimi nilikuwa na mahusiano naye, ila sasa hivi anazingua tena, ananizingua kweli kweli, sio yeye tu, tena na familia yake.
ndio. Ah, wewe
Mimi nakupanga sasa. Mi naomba msaada, yani utanisaidiaje juu ya hilo nimpate yule mtoto?
yaani mimi mwenzako watu wabishi namna hiyo, mimi nawakomesha sana zaidi ya sana
Kivipi?
zako. Mimi bila kuficha, mimi mtu wa matukio.
Matukio?
Sinakumbuka wale
Awe, matukio gani hayo?
subiri sasa. Unakumbuka wale madada wale wanaokopesha wale washikaji wale, sijui akina Mwega wale,
Au sijui chupi mkononi.
hao hao wale bwana. Si unajua maisha ya kijijini hapa alivyokuwa magumu.
Najua.
Mimi nilikuwa na ugumu wa kupitiliza. Kaingia watu wakanishawishi, bwana, kaingia kwa ukichukua hela pale unafanyaje? Unatoboa. Si nikaingia tamaa, kenda chukua hela zao. Kuchukua hela zao nikafungua mgahawa. Nangu wewe, si unajua kijijini hapa mgahawa wateja wenyewe hawaonekani, hawapatikani hivi huku na kule huku na kule, nimedondokea pua mzee.
Du.
Nawaza sasa hela ya watu nitarejesha vipi? Wakaja niwashia ule mziki. Kuongea ongea bwana pale tukakosana. Nikampanga mwanangu mmoja anaitwa Kibarati, si unampata yule?
Ah, yule Kibarati namfahamu.
Bwana wewe.
Kwani yupo?
Yule bwana yupo, lakini sasa hivi sijajua, lakini yupo. Nahisi yupo. Bwana we, nilichokifanya tulienda kuwatisha, tumewatisha tena, sio kuwatisha tu, tungewakuta mimi ninge. Alafu yule demu yule kimbelembele yule Mwajuma yule.
Mwajuma?
Kwa maana hiyo tusiuweke. Wewe kama upo freshi, fanya location, nipange wapi anapatikana maeneo. Ah, mimi nadhani mimi na wewe tutamaliza.
Lakini sije kawa kesi.
Hapana. Nikusikilize kwanza, wewe lengo lako ni nini? Ni kumuua au ni teka ili awe wa kwako akukubali?
Nisikilize.
Ndio.
Tunampeleka kijijini kwa ya mtumwa.
Ah.
Hapo ndugu zake hawatomuona tena.
Hapo sawa.
Sijui umenielewa?
Hapo nimekufahamu vizuri.
Nimeongea na mwanaume hapa.
Baba, hujui mziki wangu mimi.
Kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, matatizo kibao, mara mapenzi mara usaliti, mara mapenzi mara usaliti, dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya, yote hayo nafanya sababu ya dhiki, ila madeni kibao, matatizo kibao.
Wewe. Vipi, mbona lala hapa?
Nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mara mapenzi mara usaliti, mara mapenzi mara usaliti, dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya, yote hayo nafanya sababu ya dhiki.